Kwa hiyo vitu vya kugusa, tuguse wangapi? Watu walio ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Kwa sehemu kubwa hatuna uwezo wa kuzungumzia sawa na mioyo yao. Kuna mahala unabaki tu kwamba Mungu, jaza baraka, shukrani nilizo nazo kwa watu wako. Kwa hiyo tumia tu lugha hii kwamba namshukuru Mungu, nashukuru waliotuombea, walio ndani ya kanisa letu na walio nje ya kanisa letu. Nawashukuru wote waliohangaika, waliokuwa mstari wa mbele kwa namna zote, waliokuwa mstari wa mbele kwa namna zote, walio ndani ya kanisa letu na walio nje ya kanisa letu. Wengi wao hatuwezi kutaja majina yao kwa sababu ya hatari inayoweza ikawakabili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hakimu. Yeye tutamtaja direct kwa sababu kama tunawataja wanaoamua vibaya, kama huwa tunawataja wanaoamua vibaya, basi scout naye ajiandae kutajwa vizuri, ajiandae kutajwa vizuri kwa siku nyingi, atakuwa anatajwa vizuri. Na hiyo ndio sababu hata kama kuna mambo fulani mabaya anayafanyaga, ndio yanaweza yakafia umo umo kwamba kumbe ikiwa nitaamua kwa haki naweza nikapata thawabu iliyo kubwa kuliko milioni 500 ya laana ninayoweza kupewa. Kwa hiyo katika kitu ambacho kiwe hatari itakavyotokea, akikataze atakavyokataza, basi hakimu scout atafunguliwa turbo. Atafunguliwa turbo ya kuzungumziwa kama Yesu ambavyo alimwambia yule kichaa kwamba usiseme popote. Aliwaambia watu wengi akasema usiseme popote, na yule akaanza kupita huku na kule akitangaza. Basi najua tukisema habari za skauti tutaleta utata na hatari, ila tutasema kuliko atakavyotarajia, tutasema kuliko atakavyokataza, tutasema sio kuliko sio kama ntumo, sio kama pomo. Yeye tutasema sana. Ataingia kwenye maeneo ambayo watu walitegemea ataingia na eneo ambalo hataingia. Kwa sababu bila kujalisha kwamba aidha kuna msukumo uliotokana na namna ambavyo tumefafanua haki tulionayo, kwamba kuna msukumo wa hiyo jamii ya wanaokusudia mabaya juu yetu, lakini upande aliopita, namna alivyofafanua haki husika, pana moyo wake na yeye peke yake, yani pana utayari wa moyo na maamuzi yake binafsi pale katikati. Pana maamuzi yake binafsi pale ya kwamba kwa kweli acha kama haki na nigharimu na inigharimu, lakini kwenye hili kama ni kufa na nife, kama ni hasara na nipate, kwenye hili hapana. Kwa hiyo inawezekana atatokea mtu atasema mimi nilimshawishi hivi, nilimchochea hivi, nilimshauri hivi, nilimwambia hivi. Tutamwambia sawa, asante, Kama ulimshawishi, ulimshauri, ulimwomba, asante. Lakini yeye ana nafasi yake. Kama tunavyotumia nguvu kuwasema wanaoamua vibaya, tutatumia nguvu hiyo hiyo maradufu ya anayeweza kufanya vizuri. Na ndio maana kuna mtu mmoja mahali fulani akasema, sasa mimi inabidi munifanyie chochote hapa, munifanyie chochote kwa sababu mimi nimehusika kuweka vizuri hapa, kuweka vizuri. Nikasema I say, kwa mimi siwezi nikaanza na mtu mwingine kabla ya yule aliyekuwa ameshika ufyekeo. Yule aliyekuwa ameshika ufyekeo, huyo ndo atakuwa wa kwanza kumtaja. Kumtaja, na kama kuna namna yoyote ya kuonyesha thamani ya alichokifanya, basi ajue. Lakini wewe mwingine uliyemuomba kama tulivyomuomba sisi, kama tulivyoongea sisi, tutakwenda na wewe taratibu, hata kama baadaye utaolewa kwamba hatukujali moyo ulioutoa, lakini ninachojua umetimiza wajibu. Hakimu katimiza wajibu. Lakini wote tunaopongezana humu wanadamu wakifanya vizuri wanakuwa wametimiza wajibu. Amen. Kwa hiyo mtu atakapotimiza wajibu sawa sawa, unajua tuna haki ya kusema maamuzi yake, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusema katoa upendeleo. Mtu yoyote akisoma maamuzi yale aliyosoma pale, anajua tu kabisa huyu hakimu ameamua kusimama kwenye haki. Unajua linakuwa ni aibu kusema maamuzi ya hakimu anayekuwa amechakachua. Lakini kwenye hilo hakuna mtu atakayesema mnamsifu isivyo, mnapongeza isivyo. Jina la Bwana libarikiwe.